Wakati baadhi ya nchi zikiweka mikakati mbalimbali juu ya kupambana na virusi vya korona ambavyo vimeendelea kusambaa sehemu mbalimbali duniani, wananchi wa Kenya wameonyesha kutokufurahishwa na serikali ya nchi hiyo baada ya kuruhusu ndege toka nchini China, China Southern Airlines iliyokuwa imebeba abiria 239 kutua katika uwanja wa Jomo Kenyatta siku ya Jumatano, licha ya waziri wa afya wa nchi hiyo kutoa rai kuwa abiria hao kutokea nchini China wakae chini ya uangalizi wa siku 14 kama inavyodaiwa na shirika la afya duniani WHO kuwa mwathirika wa virusi vya korona huanza kuonyesha dalili ndani ya siku 14. Lakini uwepo wa watu hawa nchini Kenya kimekuwa ni kilio na wananchi wameonyesha kutokufurahishwa na kitendo hiki, na wengine wameamua kutumia mitandao ya kijamii kueleza kutokufurahishwa na kitendo cha serikali kuruhusu ndege hii kuweza kutua nchini humo. Watu wengi wameonekana kutokufurahishwa na kitendo hiki, huku wengine wakidai kwamba nchi nyingi duniani zimezuia safari za nchini China, lakini imekuwa ni tofauti kidogo kwa nchi ya Kenya kuruhusu ndege hii kuweza kutua hapo. Sasa hivi pia kuna baadhi ya picha ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni zikionyesha baadhi ya Wakenya wakiwa wamevalia mask ama kujifunga kwenye midomo pamoja na pua. So hii ni moja kati ya story ambayo imechukua nafasi kubwa nchini Kenya. Hii hapa ni Simulizi na Sauti SNS.